Karibu tena mpenzi mtazamaji. Leo tupo kwenye somo la Jumatatu ambalo ni Agasti 4, kutakaswa kwa wazaliwa wa kwanza. Basi kabla tujaanza, kaka Machibya tupatie ombi la kufungua.
Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa wakati huu tena, tunaomba tuongoze tunapojifunza neno lako katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Kuna kitu kinatajwa hapa kuhusu wazaliwa wa kwanza. Hapa tutakuwa sana sana kwenye Kutoka 13, mpenzi mtazamaji. Kuna mafungu mengine ambayo tutayaona hapa, kwa hiyo twende pamoja. Tunaona kuhusu wazaliwa wa kwanza. Ni nini ambacho kinatokea hapa kwa wazaliwa wa kwanza, kaka Machibya?
Katika Kutoka kwao, kusoma sura ya 13, Musa pia anapatiwa maelekezo na Mungu. Tunaweza tukasoma hapo angalau fungu la 12 na la 13 la kitabu cha Kutoka 13. Anasema, ndipo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo, kila afunguaye tumbo, akimaanisha mzaliwa wa kwanza, na kila mzaliwa wa kwanza uliye naye azaliwaye na mnyama au waume watakuwa ni wa Bwana. Kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwanakondoo, na kwamba hutaki kumkomboa utamvunja shingo, na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utamkomboa. Kwa hiyo ilikuwa ni ishara ya kile ambacho Mungu alikuwa amekifanya kwa kuwakomboa wazaliwa wa kwanza ambao walikuwa kwenye nyumba ambazo milango yake imepakwa nini? Imepakwa damu. Tunavyokumbuka kwenye pigo la 10 lile, wazaliwa wa kwanza wote walikufa isipokuwa wale ambao nyumba zao zilikuwa zimepakwa damu katika miimo ya milango. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kinakumbusha Mungu alichokitenda kama ukombozi kwa wazaliwa wa kwanza. Na safari hii Mungu anasema kama unataka umkomboe mzaliwa wa kwanza, kama ni wa punda mfano, angetakiwa atoe kitu fulani. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kinaashiria, kinakumbusha kwanza ukombozi ambao Mungu aliufanya kwa wazaliwa wa kwanza, kikiashiria ukombozi ambao Yesu anakuja kuufanya. Asante.
Asante sana kaka Machibya. Nikifikiria wazaliwa wa kwanza nafikiria ndo effort kubwa inakuwa hapo. Hata sasa hivi mtoto wa kwanza, yani tuseme ndo kama prototype ya kile ambacho mzazi wake anataka compared na watoto wengine, yani ukilinganisha na watoto wengine. Alafu hicho ndo Mungu anasema hicho ndo unatoa kwangu mimi, kwamba na uhakika hicho ndo kizuri chenyewe. Kaka Machimu, karibu.
Asante. Nilikuwa naangalia kuhusu kutakaswa kwa wazaliwa wa kwanza. Kwa Kiingereza ameandika consecration. Sasa nikajaribu kuangalia consecration, anasema the action of declaring bread and the wine to be the body and the blood of Christ. Kwa hiyo ni kile kitendo cha kudeclare kwamba inaweza ikawa mkate au wine, unaitenga kwa ajili ya nini? Kama mwili na damu ya Kristo. Ni kwamba hicho kitu kipo chini, kimepatikana tu ni kwa sababu ya mwili na damu ya Yesu. Kwa hiyo sio ile sanctuation. Kwa hiyo ni kutakaswa kwa wazaliwa wa kwanza, ni kwamba hao wazaliwa wa kwanza waliishi kwa sababu kuna mmoja alikufa akatoa mwili na damu. Sasa ndipo wakaishi. Sasa ukiangalia paragrafu ya mwisho kabisa ya lesson yetu na sentensi ya mwisho, paragrafu ya mwisho na sentensi ya mwisho inasema walipaswa kutoa dhabihu za wanyama, lakini wana wao walipaswa kukombolewa. Ina maana walianza kutoa dhabihu za walitoa kondoo au mbuzi ili waishi, zikipoint Kristo. Kwa hiyo kuishi kulitokana na uwepo wa Kristo. Kwa hiyo hao ndio maana walitengwa, kumaanisha kwamba ni kama kukumbusha kwamba hii wapo kwa sababu wapo hai kwa sababu kuna kondoo walikufa ambao walipointi Yesu. Kwa hiyo kwa ujumla hii lesson yetu tunajifunza kwamba sisi kwa leo ndio wazaliwa wa kwanza kiroho. Ndio maana tutamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo sisi ni wazaliwa wa kwanza. Na kama ni wazaliwa wa kwanza basi tunapaswa kufanya nini? Maanake hapa mzaliwa wa kwanza huyu anatupa wajibu wa kufanya. Maanake wametengwa.
Na tujitambue tumenunuliwa kwa thamani gani, tumepaswa kufanya nini, kwa nini tunakatazwa tusifanye dhambi. Kwa hiyo kwa ujumla, lakini kuna kitu ambacho kimeongelewa pia kwamba si kuamini tu bali kufuata imani hizo. Unajua, unaweza kusema nimeamini, lakini unaamini kwamba nimefiwa na Yesu, lakini haitoshi kufuata. Ndio tunarudi pale kwa Yakobo 2:8 anasema imani bila matendo imefanyaje?
Imekufa.
Imekufa. Asante.
Asante sana kaka Matimu. Mpenzi mtazamaji, ni kuache na hili swali kwenye Kutoka 13 mstari wa 16 ambayo inasema, jambo hilo litakuwa ni ishara mkononi mwako na utepe katika macho yako, kwa kuwa Bwana alitutoa Misri kwa uwezo wa mkono wake. Katika fungu hilo ni nini ambacho kinatupasa, yani ambacho tunaondoka nacho kuelewa kwamba kuhusu neno la Mungu, kwamba haitoshi tu kulijua, ni namna gani ambavyo tunatakiwa kulipokea na kulifikisha kwa watu wengine, na jinsi gani ambayo tunatakiwa kudhihirisha kwa vitendo imani hiyo. Kwamba kwenye hili fungu ukisoma Kutoka 13 utaelewa kuna maelezo zaidi ambayo anaelezea hapo. Ni kwa, yani kwamba unajua ni ile kwamba yani inakuwa sio tu ni ile amri, yani hata ukiamshwa usingizini unaijua na pia unaiishi, kwamba unadhihirisha kwa kiasi gani. Basi Mungu atusaidie tuweze kudhihirisha neno la Mungu katika vitendo vyetu, na sisi ambao tukimwakilisha Kristo, basi tupate ombi kabla tujafunga. Na kushukuru we Mfalme kwa kutufundisha kupitia neno lako. Tusaidie tuweze kudhihirisha katika vitendo vyetu, na pia tusaidie pia kuendelea kujisalimisha kwako kama dhabihu hai. Endelea kuwa pamoja nasi tunapoendelea kusoma neno lako na kuongeza imani yako ndani yetu. Naomba haya yote nikiamini kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.